Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu ametuamsha salama tena leo Jumatano. Kwa utukufu wa Mungu nikukaribishe kwenye kipindi chetu cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Mungu. Na naomba niombe kabla sijaleta mstari na maombi ya leo. Baba mwema, mfalme wa amani, ninakushukuru kwa ajili ya wema na rehema zako. Umetuamsha salama tena, umetulinda katika makesha ya usiku. Umetuokoa na hatari nyingi sana, e Bwana, za adui na wapinzani wetu. Tazama e Bwana, ni asubuhi hii ninaposimama mbele zako kwa ajili ya kipindi cha PAMBAZUKO, Anza Siku na Mungu. Tunaomba uwepo wako Bwana utakatufunike na kutulinda mahali hapa. Nami namuombea kila mmoja anifuata kipindi hiki mahali pale alipo, Bwana ukapate kusema naye kwa ajili ya siku ya leo ya Jumatano, kwa Kristo Bwana wetu, amen. Asante mtumishi wa Mungu, naomba nikuletee mstari ambao Mungu ametupa kwa ajili ya Jumatano ya leo. Na mstari wa leo unapatikana kwenye kitabu cha Hesabu. Hesabu sura ya 13 aya ya 27, tutasoma mpaka ile aya ya 33. Hesabu 23, Hesabu 13 aya ya 27 hadi aya ya 33. Na inasema hivi, naomba nao niyasome yale maneno yote pate kunielewa kidogo ninachotamani tukiangalie leo. Wakawaonyesha matunda ya nchi, wakawaambia wakasema, tumefika nchi ile uliotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Sasa angalia 28. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. 31. Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi waliyopeleleza. Wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote waliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekusomea mistari hii ili tuangalie jambo hapa. Kwenye maisha yetu, mara zote tunapopambana kwa ajili ya kuifikia kesho yenye baraka, mambo yanayotusaidia siku zote ni kupata taarifa njema. Taarifa au information ni moja kati ya sosi kubwa sana ya kukufanya uifikie kesho yako, ufikie baraka zako. Taarifa siku zote imebeba majibu ya kesho. Katika habari tulizosoma hapa ni wakati ambapo Musa na Haruni wamewatuma vijana 12 hodari, vikosi vya askari, waende kupeleleza nchi ya Kanaani, mahali hapo Mungu amewaahidia kwenda. Wale ndugu wanapofika kule wanakuta ni nchi njema nzuri, ina matunda mazuri, na wakachukua baadhi ya matunda wakaja nayo kambini, na wakaanza kutoa taarifa za upelelezi wao. Wakaanza kusema kwamba ile nchi ni nzuri, ni njema, ina matunda mazuri sana. Lakini katikati ya taarifa njema pakaingia taarifa mbaya. Wakaanza kuwaambia watu, lakini ile nchi yako watu wake ni hodari, wamechimba mashimo, sijui wana maboma, sijui na vitu vingine vingi, hatuwezi kupigana nao. Hao watu ni wakubwa sana, ni mahodari wa vita sana. Kuna Mhiti, kuna Mkanani, kuna Mwamori, kuna Mhizi. Wakataja makabila ambayo yako kule na kuyapa sifa kubwa sana kwamba hawa Wanaisraeli hawawezi kushinda ile vita. Hata katikati ya mazungumzo yale magumu, Caleb, moja kati ya askari waaminifu sana, anasimama ili apate kupinga kinachotolewa taarifa. Sema hapana jamani, pamoja na ni kweli hayo mnayoyasema, ni kweli hayo makabila yapo, hawa watu wapo, lakini ukweli ni kwamba hawa watu tunaweza kuwashinda. Alipoongea vile Caleb ni kama alichochea moto. Wakatokea wakasema tena, kwanza hao watu ni wengi, wana maboma, tena huku kuna Wanefili ambao wanakula watu. Walipotuona sisi tukajiona kama mapanzi, na wao ndivyo walivyotuona. Wani pale ndo kama wakapiga lile jiwe la mwisho kwamba sisi tukajiona ni kama vipanzi. Yani ile mijamaa ni mijamaa mikubwa sana. Kisoma huko mbele, watu wakaingia kwenye vilio, wakalia, wakaomboleza, wakaanza kusema turudi, turudi, turudi Misri. Mambo yakaharibika, misheni yote ya Mungu kuwaingiza Kanani kama ikaanza kufika mahali inafika kikomo. Ngoja nikwambie, nataka kuongea na wewe leo Jumatano ya leo kwamba ni nani anayehusika kukupa taarifa na ni taarifa gani ambazo unakutana nazo kwenye maisha yako. Unapokuwa na mission fulani, unapokuwa na mkakati fulani, unapokuwa na jambo lako fulani, unapata taarifa za aina gani juu ya kile ambacho unakiendea? Unaambiwa huyo dada ambaye anataka kumuoa huyo dada anataka kumuoa huyo dada ni hatari, hafai, malaya sana, huyo tunamjua hapa mji mzima. Lakini je, ni taarifa sahihi? Zina ukweli ndani yake? Unaambiwa bwana, bosi wako bwana hakupendi kabisa. Yule anakuwazia mabaya sana, tena atakuua kabisa yule, na atakutoa kafara yule. Je, ni taarifa sahihi? Na watu wengi ambao tunakuwa kwenye mission fulani, mikakati, mipango fulani, na hasa tuko mwanzo wa mwaka huu, tumejiwekea mipango yetu juu ya mwaka huu. Moja kati ya mambo ambayo yanaua mipango ni taarifa ambazo unazipata, unazipokea juu ya kile unachokiendea. Wana wa Israeli wakati wako kwenye wako karibu za kuingia Kanani, karibu sana wanauona kabisa Kanani ni ile pale, waingie Kanani, lakini taarifa ambazo wanazipata, taarifa zinakuja kuwavunja moyo, kuwaondoa kwenye kuondolea ujasiri, kuondolea utulivu, kuondolea, na hasa mbaya zaidi, kuondolea imani yao kwa Mungu. Na tunao watu hapa ambao mara zote wamefeli kwa sababu ya aina ya watu ambao wanawapa taarifa. Kuna makampuni mengi yamefungwa kwa sababu kuna watu ambao wanawapa taarifa ambao sio sahihi. Mfanyakazi fulani mbaya, fulani anakuibia, huyu fanya hivi. Unatoa taarifa kwa wasimamizi ama kwa viongozi ambazo sio sahihi, zinawafanya viongozi kuwachukia wengine, ama wafanyakazi kuwachukia mabosi, ama kwenye familia mume na mke kuchukiana, watoto kumchukia baba, kumchukia mama. Kuna taarifa ambazo zinapelekwa ambazo zinatengeneza chuki, zinajenga hofu, zinaweka wasiwasi. Wewe unanifuatilia asubuhi ya leo, umekutana na taarifa gani ambayo imekutoa kwenye mudi ya kile ambacho umepanga kukifanya ndani ya mwaka huu? Unaambia hiyo biashara ya kuku wengi wanafanya, wengi tumeona wakifanya, wameishia wapi? Kupoteza mitaji tu. Oh, biashara ya kulima, utaweza wewe? Sister Du, biashara ya kufanya nini? Biashara ya kufuga, utaweza wewe? Kwa hiyo nikwambie, taarifa unaipata kwa nani? Na lazima uwe makini sana wakati ambapo una jambo lako liko mbele yako na unakutana na mtu ambaye anakupa taarifa juu ya kile ambacho unakiendea. Kwa nini? Walio wengi watakuletea taarifa ni taarifa za kukukatisha tamaa. Kwa nini? Adui anajua ya kwamba ndani ya moyo fulani kuna mpango fulani, kuna mkakati fulani, anaendea jambo fulani, namna ya kumdhoofisha, anakutafutia taarifa mbaya, taarifa za vitisho, taarifa za hofu. Na ngoja nikwambie, usipoangalia unapotea kabisa, unakasirikia watu, unahama kwenye huo mpango, unagairi huo mpango, na usijue kujua kwamba unapogairi huo mpango, huo ndio kuwa ndio destiny yako ya Mungu kufikisha kwenye kesho yako. Angalia wana wa Israeli Mungu amewatoa Misri kwa mkono wenye nguvu, amewapigania barabarani, amewapigania njiani, amewapa maji kwenye mwamba, amefanya miujiza mingi ya kutisha, amewapa mana, amewapa nyama za kwale, amewapa kila kitu. Lakini kwenye eneo dogo sana ambalo walipasa kumwamini Mungu ya kwamba hata kama kuna Waamaleki, hata kama kuna wana wa mashariki, hata kama wana maboma, hata kama ni wengi, hata kama ni wakuu wa vita, sisi tunaye Mungu ambaye ndiye Bwana wa vita. Ngoja nikwambie, mimi sijui naongea na nani hapa asubuhi ya leo, lakini wako watu ambao ni mabingwa wa kukata tamaa wanapopewa taarifa fulani kutoka kwa watu fulani. Hao watu unawaamini vipi? Unafikiri kwamba kweli wanakupenda hao wanakupa hizo taarifa, hata kama ndugu zako, hata kama ni rafiki zako? Kwa nini? Maadamu Mungu amekupa huo mpango, amekupa hayo maono, yeye Mungu anajua namna ya kuyatimiliza hata kama ni magumu namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwangalie Daudi, wakati ndani yake ameweka mpango wa kumpiga Goliati. Angalia aliyokutana nao. Kwanza kaka zake wakamwambia, wewe mbishi sana, jeuri, kiburi sana wewe. Angalia jambo la pili, askari, lakini angalia mfalme kiongozi wake akamwambia, huwezi, wewe ni mtoto mdogo sana, huyu ni jemadari wa vita, mzoefu wa vita. Ndugu zake wakamkatisha tamaa, kiongozi wake akamkatisha tamaa. Ngoja nikwambie, kuna mambo utayapanga utashangaa hata kiongozi wako wa kiroho atakukatisha tamaa. Ngoja nikwambie, kama kweli hayo maono ni ya kimungu, huo ni mpango wa Mungu, jua kwamba ni wewe na Mungu. Funga masikio, endelea mbele, maana Bwana ana mpango na wewe. Sema amen. Haleluya. Bwana ana mpango na wewe. Hajakutoa Kanaani bure, hajapasua maji ya bahari ya Shamu bure, hajapasua mwamba bure. Mungu amekutunza mwaka wa jana, umeisha salama, amekuvusha kwenye mambo mbalimbali, mambo mengi, amefikisha 2026. Ana mpango na wewe, kuna mahali anataka akupeleke. Kwa nini ukate tamaa? Ndoa yako ipo, mume wako yupo, watoto wako, hata kama tumbo halijazaa limefungwa kwa miaka kadhaa, wa kwako yupo. Mimi nimekutana na watu ambao wamekaa miaka kadhaa bila watoto na Bwana akawapa watoto. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini ukate tamaa? Wewe huwezi kufanikiwa. Huu umri huwezi kusoma. Ngoja nikwambie, swala la kusoma ni la kwako na Mungu wako, sio mtu mwingine wa pembeni. Chochote ambacho unataka kukifanya mwaka huu, nenda ufanye mwanao katika jina la Yesu. Epukana na watu ambao wanakuletea taarifa. Watu wengi wameua maono yao kwa sababu ya vyanzo vya taarifa. Na watu wengi sana leo ni wataalamu wa kutoa taarifa. Ukiongea jambo fulani, hilo jambo aisee. Yaani anajua kila kitu. Tunao makazini, tunao kwenye familia, tunao vijiweni, tunao kila mahali watu ambao wanajua kila kitu kwenye positive way na kwenye negative way. Sasa walio wengi ni wale ambao wako kwenye negative way. Kuongelea hasi tu, hilo huwezi. Wewe huwezi kufanya, hiyo huwezi kufanya, huna hela ya kutosha, huna muda wa kusimamia, hata kuletea mambo ambayo yatakuvunja moyo. Katika jina la Yesu Kristo nakuombea Jumatano ya leo mwanangu, jikung'ute, oga maji, toka uendee mpango wako katika jina la Yesu. Hakuna kulala tena, lazima tufike Kanani. Wawepo Manefili, wawepo wana wa Anaki, wawepo Wahiti, wawepo, lazima tufikie malengo yetu katika jina la Yesu Kristo. Acha waloge, acha wasindike, acha wachinje mbuzi, wachinje kuku, mwage damu. Si tunaye mwana kondoo aliyechinjwa ambaye ni mwana kondoo wa Pasaka, Yesu Kristo. Yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ni yote katika yote. Hata kama weke beria namna gani, tunaye Yesu ambaye yeye ameshavunja hizo beria katika jina la Yesu Kristo. Nami nakuombea neema ya Bwana asubuhi ya leo. Mungu akupe hasira ya kwenda kwenye destiny ya kwako, akupe hasira ya kufikia malengo ya kwako, na Bwana yuko pamoja na wewe, hata kuacha. Maana maadamu amekuingiza, amekufikisha Kanani, anajua namna ya kuwapiga adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wengine kama sio Mungu tusingekuwepo hapa. Sababu tushakatishwa tamaa sana juu ya huduma. Wewe huwezi. Huduma sio jambo jepesi. Kama Mungu ameweka kitu ndani yako, atakitekeleza tu, atafanya tu. Songa mbele, songa mbele. Hayo maono ni ya kwako, hajakupa na jirani yako. Maadamu umepewa wewe, simama nayo wewe, nenda kafanikishe hayo malengo katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ikufunike, neema yake ikuatamie, Neema yake ikulinde. Mungu akupe usemi. Mungu akupe kibali mbele ya watu ambao wanakuzunguka. Lakini pia nakuombea kwa Bwana Mungu awekee utisho maono yako. Yaani kwenye maono yako asiwepo mtu akutiatia mdomo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikuombee hapa. Sema, ee Mungu Baba, ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ee Mungu uliye hai, kwa utukufu wa jina lako, ninaomba kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya maono yangu. Ee Mungu, ninakuja mbele zako, ninaomba toba kwenye kila hatua ambayo nilipoteza maono kwa sababu ya kusikia taarifa mbaya toka kwa watu wengine. Sema, ee Bwana Yesu, naja mbele zako leo, ninatubu kwa ajili ya roho ambayo huwa inanivamia kuingia hofu, kuingia mashaka mara baada ya kuambiwa habari juu ya mipango iko mbele yangu. Leo hii nasimama kama Kalebu, nasimama kama Kalebu ya kwamba tutaingia Kanani, nitaingia Kanani, iwe kwa upanga, iwe kwa ngumi, nitaingia Kanani, kwa maana Bwana yuko upande wangu. Sema, ee Mungu Baba, ee Mungu Baba, nitasimama kwenye zamu yangu kwa ajili ya kuyasimamia maono yangu. Sema, ee Mungu Baba, ninafunga kila masikio, ninafunga kila kinywa cha uovu ambacho kinakuja mbele yangu kukatisha tamaa. Sema, ee Mungu Baba, maono yangu nawekea utisho, nawekea utisho, nawekea utisho. Asiwepo mtu yoyote ambaye atakuja kuchangia kwenye negative way, kwa damu ya Yesu. Sema, ee Bwana, nami pia najiwekea ulinzi, ee Mungu le hai, katika safari yangu ya kuyafikia maono yangu ya mwaka 2026. Sema, ee Bwana Yesu, popote ambapo nilirudi nyuma, nililegea, sasa nainuka tena, nainuka tena, ninasonga mbele kwa ajili ya kuyaendea maono yangu. Endelea kuomba, yataje mbele za Bwana maono yako ulionayo hasa ya mwaka 2026. Baba, katika damu ya Yesu, neema yako Bwana iende nasi, neema yako Bwana itufunike kwa jina lako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya huyu binti, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya watoto wake. Ninaomba e Bwana kwa ajili ya mipango ambayo mingi imeshindikana kwa sababu ya kusikia maneno ya watu upande wa pili ambayo yamemkatisha tamaa. Kwa jina la Yesu Kristo, e Bwana, asubuhi ya leo, lango la Jumatano, naachilia nguvu ya kuendelea mbele, naachilia nguvu ya kufika Kanani, naachilia nguvu ya kuyafikia maono ya huyu baba, maono yake Bwana akayafikie huyu kijana, maono yake Bwana akayafikie huyu binti, maono yake Bwana akayafikie huyu mtoto, maono yake yasiishie njiani, katika damu ya Yesu Kristo. E Bwana, naliombea kanisa hili la Mungu, naombea watumishi wa Mungu, maono alionayo Bwana yasikatikie njiani, wape kuendelea mbele katika huduma, katika damu ya Yesu Kristo. Mungu le hai, na watenga watumishi wako kwenye lango la Jumatano, e Bwana, wasisikilize sauti za waua maono, sauti za watia hofu, sauti za wauaji, bali masikio yao yasikie sauti yako. Wainulie watu ambao watawainspire, watu ambao watasema nao, watu ambao watawatia moyo, watu ambao watawaombea. Na Bwana, mpaka tuone maono yetu mbele yetu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu le hai, maono ya biashara, maono ya biashara, maono ya kazi, maono ya elimu, maono ya uchumi, maono ya mambo yote ambayo Bwana watumishi wako hawa wanakuja nayo, maono ya huduma, maono ya kazi ya Mungu, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, naombea baraka kwenye hii familia ambayo imepoteza maono. Baraka yako Bwana iwajilie ya kuwainua tena kusimama kwenye maono ya kwao. Asante Bwana kwa wema wako na fadhili zako. Jumatano ya leo naiweka wakfu kwako Bwana, simama na kila mmoja ambaye analia juu ya maono yake yapate kutimia, na Mungu uaminifu wako nenda utimilize katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Endelea kuomba hata kama tunakata haya maombi, wewe endelea kuomba na endelea kumtumia mtu mwingine, share na mtu mwingine. Usiache pia kusubscribe, ukaweka na comment yako. Kuna namba inapita hapo, unaweza ukatuma ushauri wako na pia tukaendelea kukuombea. Na mshukuru Mungu mimi ambaye nimekuhudumia asubuhi ya leo. Naitwa Father Herman Bernard Madare, kasisi msaidizi wa Kanisa Anglikana Bathomayo hapa Ubungo. Nikutakie siku njema ya Jumatano. Bwana akutangulie. Shalom, shalom.